وسلموا عليه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحزبه وأهل بيته وأمته، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم لقائه. أما بعد، صاحب المقام شيخنا المحافظة حفظه الله، علماؤنا الأجلاء، أئمة المساجد، أساتذة المدارس، أمهاتي الكرامة الطاهرات العفيفات، أيها الجمع الكريم الطيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ninawaomba watu wote mlioko hapa muungane na mimi hivi sasa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuliseme neno alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nini? Kwa sababu ameendelea kutufadhili. Sote tunafadhiliwa na Mola wetu. Ufadhili wa kwanza ambao natamani kuusema, ametufadhili Mola wetu kutuumba. Hapa hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kupeleka maombi ili aumbwe. Tumejikuta tu tumekwisha umbwa. Na ajabu sana utaona Mwenyezi Mungu alivyotuumba bila kutuambia wala hatukumuomba, akatuleta kwenye hii dunia, kumbe akawa kapatia. Amepatia sana kutuleta hapa. Kwa nini? Kwa sababu alipotuleta tukafika hapa, hatutaki kutoka. Tunataka tuendelee kuwepo hapa hapa ila yaumil qiyama. Kama hujanielewa, itabidi unielewe. Binadamu wote tumeungana, ittifaqul alam, tumeungana kuwa hatutaki mambo mawili, hakuna mtu anayataka. La kwanza ni kuzeeka. Hakuna mwanadamu anataka kuzeeka. Hata hawa wazee mnaona wako hapa, huu uzee mnaowaona nao hawakuutaka, umewavamia tu na hawakutaka. Ikiwa hamuamini, baada ya shughuli za hapa ambazo Mungu azibarikie, mtaongozwa na Sheikh Muhammad Khamisi, Mungu ambakishe, muwaulize hawa wazee wote walioko hapa. Hivi nyinyi wazee na wengine kina mama, naona wazee vile vile, mtanisame nyinyi wazee, au bora mjibu kabisa, msimpe kazi Sheikh Muhammad Kadidi. Ikiwa mtakhiarishwa, kukhiarishwa maana yake kuchagulishwa. Mkichagulishwa, mnaonaje? Mrudi kuwa vijana au muendelee kubaki hivyo hivyo vizee kuelekea kaburini? Mtachagua nini? Semeni tuwasikie, mtachagua nini? Uzee. Uzee jambo gumu gumu kabisa. Uzee kazi yake unakuzuia mambo mengi na mengine ya maana tu, mengine ya muhimu, lakini uzee unakuzuia bana, muda wako umekwisha. Sasa hili hatutaki sote kuzeeka. Na wapeni pole wazee wangu, ndo mwendo tena huo, mvumilie tu, kwa sababu hakuna atakayerudi nyuma baada ya hapo. Muda mfupi ujao mtatuachia kazi, si watoto wenu, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ndio mpango wa Mungu, yani sunnatullahi ta'ala. Lakini si cha kufanya ni kuwaombea dua mpate mwisho mwema.
Kila mzee aliyoko hapa inshallah muda wake ukifika basi afe baada ya kuwa katoa shahada. Hili hatutaki sote uzee. Na uzee, subhanallah, Habib anajua uzee wa mwanamume na uzee wa mwanamke una tofauti kidogo. Aha. Wenye nafuu kidogo ni ule uzee wa mwanamume. Uzee wa mwanamke umezidi mitihani. Mwanamume wala hamuwezi kuona ajabu siku moja mkamkuta mzee wa miaka 70, 75 tayari kashampata binti wa miaka 20 ni mkewe, wala si ajabu. Lakini mkimkuta kikongwe wa miaka 80 halafu sasa ana kijana mdogo tu kama huyu ndo kawa mumewe, mnabidi muangalie pembeni, kwa sababu umekuwa mtihani. Waarabu wana maneno wanasema, idha shabba ra'su rajuli wa qalla fi jaybihi nuqudu falaysa lahu fi wuddi nisai naswibu. Mwanamume akiota mvi na mfukoni kwake kukawa hamna kitu, yani ana mvi halafu mambo yako ovyo ovyo huku mfukoni, fungu lake la kupendwa na wanawake limekwisha, hana fungu tena. Mkimuona mtu mzima ana mvi na ana kidada kidogo hivi, mjue mfukoni kwa huyo mzee kheri ipo, kheri ipo, na ndio iliyofuatwa hiyo. Unaweza ukaona mzee kabisa ameambiwa na binti mdogo, yani wewe ndio moyo wangu mimi. Muwe na hoja hapo, ni huyu mzee moyo wake au ni mfukoni kwa huyu mzee ndio moyo wake? Tayib, la kwanza tusotaka sote ni kuzeeka, na sisi wote vijana ni wazee watarajiwa. Walipo wazee wetu na sisi tunakwenda huko huko, lakini mimi naomba Mungu anicheleweshe kidogo, kwa sababu Mungu amenipa kazi za kufanya. La pili ambalo hatutaki wote wote kabisa ni kufa. Hakuna mtu anataka kufa. Mzee kaniunga mkono, nakushukuru baba. Amesema hamna kweli, naam, hakuna anataka kufa hapa. Waliokufa hawakufa kwa kuwa wametaka, kadari imewapitia, lazima wafe, na sisi tutakufa kama wao. Kama kuna mtu hapa kwenye hadhara hii, hata yeyote, namtoa sahibul makam tu kwa sababu ya hadhi aliyopewa na Mwenyezi Mungu, mlobaki nyote, kama kuna mtu hapa kweli anataka kufa, mimi namuomba anyoshe mkono. Akishanyoosha mkono, nitamshauri cha kufanya. Akinisikiliza atakufa hapa hapa, wala hatotoka salama. Haya, sioni mkono hata mmoja zaidi, watu wote hawanyoshi mkono. Hatutaki kufa. Lakini Mola wetu anasemaje? Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila aina? Ila alimil ghaibi washahada. Sasa tushirikiane kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ametuumba na hatukumshauri. La pili, ufadhili wake. Alipoamua kutuumba akaamua tuwe watu. Ametuumba akaona hawa nataka wawe wanadamu. Ushukuru Mwenyezi Mungu kuwa mwanadamu. Walakad karramna bani Adam. Wewe kwa kuwa mwanadamu tu, kwa mujarradi wa wanadamu wako, wewe ni mtu mtukufu sana, biduni istithna, iwe Muislamu awe kafiri awe mwanamama awe mwanababa. Kina mama ndiko nataka kuelekea kuonyesha hadhi yao muda si mrefu hapa. Tushukuruni kufanywa watu. Angeamua Mwenyezi Mungu akakuumba na wewe ukawa katika paka wa hapa Babati, kwani kingeharibika nini? Yaani ungekuwa paka wa Babati hapa Manyara, kungeharibika kitu gani? Kwani hapa Manyara hamna paka, Sheikh Muhammad? Kimeharibika nini? Ungekuwa leo unapita pita humu majaani, basi ndo alivyopanga Mungu. Lakini akakufanya mwanadamu, ni muhimu kushukuru. Halafu alipokufanya mwanadamu amekufanya kuwa Muislamu. Mola wetu katujalia tumekuwa Waislamu kwenye miji ya kidini kama hii.
Sijui bana, mimi sijui sana kwa sababu mimi wanafunzi kama nyinyi kina dada hapa. Shekhe atanisaidia, Saida atanisaidia. Nani alipeleka maombi kwa Mwenyezi Mungu azaliwe Muislamu? Yaani umefanya juhudi gani kwa juhudi hiyo alafu ukajikuta umekuwa Muislamu? Umefanya kitu gani? Umezaliwa na mama anaitwa Hindu, baba anaitwa Suleimani, na we ukaitwa Rashid, ni Muislamu bila gharama yoyote. Ni muhimu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu hapo. Lakini lipo jambo kubwa zaidi, ni wewe naye Mwenyezi Mungu amekufanya ni miongoni mwa ummati Muhammad, ummatu marhuma, ummatu muafa, ummatun wasata, umma allati yaqulu fiha al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallama lamma nazalat suratu ad-duha wa fiha al-aya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Muona kazi hiyo? Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume Muhammad, karibu nitakupa na utaridhika. Takupa Muhammad utaridhika. Faqala al-aminu al-ma'mun wal-habibu al-mahbub sallallahu alayhi wasallam, ana la arda ya rabbi, ana la arda wa wahidun min ummati fi nnari. Mwenyezi Mungu, kama utanipa mimi ili niridhike, mimi sitoridhika kabisa. Mtume Muhammad atapewa ili aridhike, na anasema hatoridhika ikiwa kutabakia mtu mmoja tu katika umma wake yuko motoni, hatoridhika. Na naikumbuka hadithi yake ya ajabu ajabu sana, anasema likulli ummatin da'watun mustajaba fataajjala kullu nabiyyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyama. Fasallu wa sallimu ala rasulillah. Bwana mkubwa kuonyesha nini? Kuonyesha namna alivyokuwa na khuluqu tayyib. Mtume hakuwa na roho mbaya na ubinafsi, yani anania, tabia ile ya kupenda upate kheri peke yako. Kana al-Mustafa yuhibbu al-khaira linnasi ajma'in. Mtume alikuwa anapenda watu wote wapate kheri, wote, si sote tupate kheri. Mwenyezi Mungu alimpa kila mtume dua, akamwambia dua hii nakupa, omba unachotaka. Kulli nabiyyin da'wa mustajaba, dua yenyewe ukiomba unapewa. Mitume wote wamepewa. Sisi kule kwa mitume hatukuwepo, hatukujua yaliyojiri kule. Anatuhadithia mtume wetu Muhammad, anasema fataajjala kullu nabiyyin da'watahu, kila mtume akafanya haraka kutumia dua yake. Kila mtume kaomba na alichoomba kapewa. Na ulama mkiwauliza watakutajieni. Adam ameomba, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, akasamehewa yeye na mkewe. Halafu Nabiullahi Nuhu alipoona sasa anaongoza watu wagumu kama mawe. Kuna wakati binadamu ni mgumu kama jiwe. Na ili uelewe, mimi nimewaambia watu mara nyingi, wako viumbe wamempita mwanadamu kwa vitu vingi sana. Yaani kuna viumbe wasiokuwa watu wanamshinda mtu kwa mengi. La kwanza, hivi ukilinganishwa wewe umbo lako na tembo kwa ukubwa, nani kamzidi mwenziwe? Yaani kwa ukubwa wa mwili wewe na tembo, mkubwa nani? Amekushinda tembo kwa ukubwa. Ukilinganishwa wewe na chui kwa kwenda mbio, yaani wewe na chui kwa kukimbia, mshindi nani? Kuna mtu anamudu chui hapa? Wengine wasema hapa, bwana mimi sijui kukimbia, sijui kukimbia. Waarabu wanasema maniddaa annahu la yastati'u alfirara falam yuhrab ba'd. Ukimsikia mtu anadai hajui kukimbia, hawezi, hajakimbizwa. Akikimbizwa ana mbio nyingi sana kupita watu wote. Msione wazee hawa, chui akija mtawakuta huko wameshafika, kwa sababu hajakimbizwa. Chui anakushinda wewe kukimbia. Naweza kuhesabu Makhlukat wanaokupita mambo mengi. Sasa nataka nimtaje hapa kiumbe anaitwa jini. Katika viumbe walioumbwa na Mungu kuna na majini, na ndio walotayarishiwa moto na pepo. Yakulu Maulana, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa yakulu rabbuna, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Haya, ndugu yangu Muislamu wa Manyara, wa Arusha na sote, Mungu atubarikie sote. Waliosoma uhai na maumbile ya majini wametuambia, nendeni mkamsome Ibn Sirin. Ibn Sirin anasema jini anaweza kujibadilisha maumbile tofauti 75, yatashakal kashirdan, anaweza kujigeuza atakavyo maumbo 75. Akiamua aweza kujifanya ni mti, ukaona mti mzuri kuna kivuli chini, ngoja nikapumzike pale, kumbe sio mti bana, ukapumzika ukatafunwa kidogo. Anaweza kubadilika akawa ni mnyama, anapita mnyama hapa, kumbe si mnyama. Jini anaweza kujibadilisha kuwa upepo, kuwa moto, ila akhirihi. Sasa kwenye hili eneo la kubadilika badilika, na wewe mwenzangu ulioko hapa, mtu nisaidie, unaweza kujibadilisha maungo mangapi? Yaani wewe naye unaweza ukajifanya ukawa nani? Wewe ndio hivyo hivyo ulivyo tu, shukuru. Kama ni mrefu shukuru, na kama ni mfupi shukuru, kwa sababu kuna na wafupi na mwingine ni mfupi wa toleo la mwisho kabisa, yaani baada yake hakuna anomzidi kwa ufupi. Na wewe shukuru, wala hakuna siku utakayorefuka, urefuki tena. Sasa kuna viumbe wengi wamemzidi mtu kwa mengi, lakini na mtu naye ndo wewe na mimi watu. Liko jambo mwanadamu amempita kila kiumbe, yani amewashinda viumbe wote kwa hilo. Hakuna kiumbe anamudu, anamsogea, anamuweza kwenye hilo, yeye ndo mshindi kwenye hilo. Ala wa huwa taanutu, ni ubishi. Binadamu kawazidi viumbe wote wa Mungu kwa ubishi. Binadamu mbishi. Ukiacha nyinyi mlokaa hapa, nyinyi sio wabishi, ndio maana mkaja hapa kwa Mungu, takaradhi ya Mungu hivi, kwa sababu si ubishi. Binadamu mbishi. Ukipewa ng'ombe 1000, unaweza wale ng'ombe ukawapeleka unakotaka, au sio? Ukawapeleka ukawaambisha, mtakula hapa, lazima mnywe hapa, na ng'ombe watafanya unavyotaka, au sivyo? Ukipewa watu wao wawili ukaambia hawa watu wapeleke Kondoa, wallahi hufiki nao. Njiani watageuka wanakupeleka wewe, sio wewe unawapeleka. Ni ubishi, ni ubishi. Ndugu zangu, tumshukuru ni Mungu kutufanya sisi ni ummati Muhammad. Pepo ya Mungu ametayarisha wakaingie viumbe wengi, lakini hasa ummati Muhammad. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatupeleka huko tukapate salama. Kitu kingine tushukuru na sisi tushukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo katuachia uhai, ndio maana tukaja hapa. Mwenyezi Mungu angeamua hapa asingekuwepo hata mtu mmoja, tungekuwa mahala fulani huko ambako hatupataki, lakini tuko hai mpaka leo, na uhai sio mali yetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya. Afya tunayo, ndio maana tuko hapa. Tungekuwa wagonjwa mahospitalini, majumbani, na wengine hivi sasa wameingia kwenye sakarati mauti, roho zao zinatolewa, hawawezi kuja hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya akili. Tuna akili hapa, hakuna hata mtu mmoja hapa ana matatizo ya ugonjwa wa akili. Na hata angekuja mwendawazimu hapa, tungefanya juhudi kubwa tumtoe, kwa sababu usalama wetu ungekuwa mashakani. Mwendawazimu akija hapa tutamtoa. Sisi sote tuna akili, na akili tulizonazo sio zetu, ni mali ya nani? Ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akiamua Mwenyezi Mungu hivi sasa, sote tutakuwa vichaa hapa sasa hivi. Na tumeambiwaje? Aljununu fununu, wazimu ni fani nyingi, yani wazimu ni aina nyingi. Kuna mwendawazimu kazi yake kucheka tutoka asubuhi acheka mpaka jioni, mwingine kazi yake kulia, lakini kuna mwingine akija hapa hamkai, kwa sababu mawe yote hayatatumika kukushughulikieni. Aljununu fununu, Allah ametupa akili na inshallah azibakishe akili. Ukikusanya hayo na ya kutosheni kwa sasa, ndo maana nimekwambieni tushirikianeni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote. An-nuktatu thania, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuungane tena sisi sote kumwombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kumswalia Mtume liwe jambo la mashindano. Hakikisheni mnashindana kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mswalieni Mtume kwa juhudi zaidi ya ile mnaotafutia pesa, zaidi kabisa. Juhudi kubwa hiyo ni kumwombea rehma na amani Mtume Muhammad. Katika swala ya Mtume kuna falah, kuna salah, kuna najah. Hafeli mtu popote anayezidisha kumswalia Mtume Muhammad, hafeli. Kama una maradhi yanakuandama, mswalie sana Mtume Muhammad. Kama una dhiki za maisha, mswalie sana Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa hupati watoto nyumbani, mswalie sana Mtume Muhammad. Ikiwa ndoa yako ina matatizo tatizo, mswalie tu Mtume Muhammad. Salatu ala nabii dawau wa shifau. Ukimswalia Mtume matatizo yanaondoka. Na hapo pia tushirikiane. Ni aibu kubwa, na mimi sijui kama kuna aibu zaidi ya hiyo, Muislamu akamaliza mchana mzima hata hajapata swala za Mtume japo 100 kabisa. Aibu, mimi naona aibu kubwa ndo hiyo. Na muda tunao, hakuna mtu hana muda hapa, sote tuna muda. Kuna uongo umeenea siku hizi, wana uongo huo wanamume, wanawake, uongo. Ah, bwana muda hatuna, bwana muda hatuna. Hakuna asokuwa na muda. Lilyaumi 24 saa mundhu khuliqat dunya, siku ina masaa 24. Wazee wetu ni hivyo mpaka leo. Haya masaa yashapungua, yani masaa 24 yashapungua, labda huku Manyara, lakini dunia tunakotembea sisi kote saa ni 24. Kinachotofautiana, kuna baadhi ya wakati mchana unakuwa mrefu baadhi ya nchi kuliko mchana, usiku mrefu, lakini lazima ziwe saa ngapi? 24. Hakuna mtu hana muda. Kilichokosekana kwetu ni imani, kuutumia ule muda vizuri, ndio lililoharibika. Baada ya kuwashajiisheni tumshukuru Mungu na kuwahimizeni tumswalie Bwana Mtume Muhammad, sasa ndiyo nina neno langu na ninatamani lisiwe refu, kwa sababu kuna sahibul makamu hapa, neno lisiwe refu. Neno langu ni hili, nalielekeza kwenu kina mama, na naomba mnisamehe. Hii dunia hamkuumbiwa nyinyi, mnisame lakini manake dunia hii sio yenu. Mungu hajakuumbeni nyinyi, hii dunia ndio ya kwenu. Mkuumbiwa dunia nyinyi. Dunia wenyewe ni wanamume, sisi ndio wenye dunia yetu na tulitosha. Lakini Mwenyezi Mungu akajua akitubakisha wanamume patupu kwenye dunia hii mambo yataharibika. Inaweza isifike hata siku mbili mambo yashaharibika. Mwanamume tungebaki wanamume watupu, nyinyi na baba mnajua vurugu gani ingekuwepo. Mwanamume peke yake. Ilibidi na wanawake waletwe kwa kazi maalumu. Hiyo kazi muisome kwenye sura ya 30 aya namba 21. Yaqulu ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum. Umeona kuna jari na majururi, an khalaqa lakum, kina mama mmeumbwa kwa ajili ya wanamume. Hamkuumbwa kama na nyie dunia ni ya kwenu. Nyinyi mmeumbwa lakum lilrijali, an khalaqa lakum. Mungu kaleta wanawake kawaumba kwa ajili ya wanamume. Limadha? Litaskunu ilaiha, ili mtulizane. Utulivu wa wanamume, na kuanzia kwa wanamume ndio utulivu wa dunia, ni kuwepo mwanamke. Bila mwanamke dunia haina utulivu. Tutavamiana hapa bila kuangalia umri wa mtu, kama wanawake hawapo kutatokea vurugu. Mwanamume sasa akatoka kazini kwa nyumbani akavua viatu akatia kwenye friji, kashavurugwa, kashavurugikiwa huko. Mwingine alipovurugwa huko akaingia msikitini kusali, hajapita nyumbani akatulizwe. Na kina mama, na kuelezeni wazi wazi hapa, kazi yenu, kazi ya mwanamke na hasa aliyeolewa, Ni kumtuliza mwanamume akivurugwa na kumvuruga akitulia. Kama hujanielewa basi, mwanamke ajue tu mipango, amtulize mwanamume akiwa kavurugwa, halafu akishatulia aanze kazi ya kumvuruga yeye. Sitafsiri hayo maneno, na kama hujanielewa basi subiri niseme yanayokuhusu. Litaskunu ilaiha. Sasa kina mama, nimeanzia hapo. Dunia sio yenu, mmeletwa kwa kazi maalumu, na kazi yenu ni kuwatuliza wanamume. Bila nyinyi hakuna utulivu kwenye hii dunia. Yule bwana nilomtaja ametoka kazini, kashavurugwa kichwa, amekwenda zake msikitini kuswali, na ni mtu mzima. Amefanya kwenye swala vituko viwili. Mimi nimeingia msikitini, nimechelewa kidogo, nikabahatika kupangana naye bega kwa bega. Hadhihi qissatun waqia, ni mimi kimenipata. Kaja huyo babu, ni mtu mzima kidogo, kasimama hapa na hapa. Kituko chake cha kwanza, usalli fardha dhuhri, Allahu akbar, attahiyatu lillahi salawatu tayyibatu lillah. Kichwa kimeshavurugwa, yatashahadu fil qiyam, anapiga tahiyatu, kasimama, kavurugwa. Sasa akasababisha nikawa nataka kuanza kucheka, yani karibia nishindwe kuvumilia. Nasema huyu mzee atahiyatu mbona hapa? Unajua nini? Hakupita nyumbani kwanza akatulizwe. Alikuwa aanzie nyumbani, akaambiwa hebu kaa kwanza hapa. Vipi huko unakotoka bwana? Hebu chai hii. Sikiliza bwana, hapa kuna maji ya kuoga, kipo chakula na mimi nipo. Hebu chagua jambo la kuanza nalo hapa, atulizwe. Kama hujanielewa basi ujue haya kuhusu haya. Amesoma tahiyatu kwenye kiamu. Yule imamu sijui naye kavurugwaje, imamu naye kavurugwa. Kuna muda na maimamu wanavurugwa. Mfanye kazi kina mama kutuliza hawa watu, dunia inaharibika. Vichwa hivi vimejaa, memory imejaa, alafu kufuta mwenyewe mwanamume hawezi, lazima umsaidie kufuta hiki kichwa mambo una delete baadhi ya mambo. Ni mwanamke. Tumeendelea kusali, imamu naye kavurugwa. Rakaa ya kwanza, alhamdulillah, swala ni ya dhuhuri, ni swala rubaia. Tumekwenda rakaa ya kwanza, ya pili tumefika. Ni sunna, miongoni mwa sunna za swala zinazoitwa abaadhu swala ni tashahudul awwal. Imamu kavurugwa, hakukaa. Imamu hajakaa tahiyatu ya kwanza, na kichwa kimefurika nini sijui, imamu sikumuuliza. Amesimama kwenda rakaa ya tatu. Na miongoni mwa mambo anayeswalishwa haruhusiwi ni mukhalafatul imami fi sunani allati yatafahashu mukhalafatuha. Usimwache imamu kwenye zile sunna ambazo inaharibu nidhamu ya swala usipomfuata. Na moja ni kuto kukaa tashahudi ya kwanza, kwa sababu imamu hakukaa na wasema na mimi acha ende zake, mimi nakaa. La, umfuate imamu kule. Tukasimama baadhi yetu, lilitokea vurugu huku nyuma, na nyote mnajua imamu asiposwali rakaa ya pili kukaa tahiyatu ya kwanza, vurugu inatokea huku nyuma, na vurugu yenyewe inakuwa kubwa, na hii inafika mpaka kina mama nao pia wanavurugiwa. Sasa hao kina mama basi, kwa sababu wao ndio watulizaji watu, wakishavurugiwa wao watatengenezwa na nani sijui, wenyewe ndio madaktari. Baadhi ya watu huwa wanasimama na imamu. Kundi la pili wasema hata mimi nakaa. Kundi la tatu anabaki tu anababaika, mutahayiran, yani anasimama kidogo anasema hata anakaa, mbona hivi, anasimama tena, yatahayaru. Wa in tala faslu tahayyuri batalati sala, maamuzi kwenye swala yatolewe mapema. Basi mimi nilikuwa katika walomfuata huyu imamu na huyu mzee wangu alosema tahiyatu, tukasimama pamoja. Sasa najitahidi nisimkumbuke kwa sababu ameshaleta kichekesho, na najaribu kuzuia nisiendelee kumkumbuka. Raka ya tatu tumeswali, tumerudi chini. Sasa imamu akakaa, ndo anajua raka ya pili. Fajalasna ma'ahu, tukaketi na imamu wetu. Akainuka imamu raka ya nne, kumbe anajua ya tatu.
Kavurugwa na hakupita nyumbani huyu bwana, huyu mwenzangu na yule imamu naye. Tumesimama rakaa ya nne, tumekwenda chini, imamu kasimama tena, anakwenda rakaa ya tano. Yeye anajua ya ngapi? Anajua ya nne, bado tatizo lipo huku halijapopozwa. Tumeenda rakaa ya tano. Hapa mimi nilisahau, kwa sababu sasa wachekeshaji wamekuwa wengi walovurugwa. Mmoja niko naye jirani hapa na imamu kaongezeka ni wa pili, na mimi nikasahau, kwani tumesimama rakaa ngapi? Sasa nikamfuata imamu. Lakini ukijua hii ni rakaa ya tano na ukamfuata swala batili. Na mimi nikamfuata imamu na mimi sijui ni rakaa ngapi, washamchanganya hawa, na mwenye kunituliza na mimi nitulie yuko nyumbani, imebidi niwafuate hawa hawa, hapana univuruga. Sasa kinakuja kituko cha pili cha babu yangu. Tumeshasimama sasa hivi, ameanza na alhamdu rakaa ya tano, mara katikati ya suratul Fatiha nikamsikia anazungumza. Sasa anazungumza kasa, na miongoni mwa vinavyobatilisha swala ni kuongea ndani ya swala. Ehe, amefika hapa Maliki yaumiddin. Si mnajua swala ya dhuhuri na alasiri tunasoma kimya kimya, ni salatu qiraatuha sirriya. Ehe, Maliki yaumiddin. Huyu imamu vipi? Huyu imamu mbona anaongeza rakaa? Au hajashiba huyu? Hapa nilishindwa kuvumilia, nikaangua kicheko ndani ya swala. Kashanivuruga na mimi huyu mtu. Sasa nimecheka, nimeshindwa kujizuia. Namuona kasa anakageuka, ananitazama, ananishangaa, ananitazama, ananishangaa. Mimi nacheka. Tukamaliza kuswali, akanifuata kunipa kituko cha tatu. Ananiambia, Sheikh, hivi kwenye swala kucheka inaruhusiwa? Ananiuliza mimi. Nikamwambia usianzie kwenye kucheka, uliza kwenye swala kuongea inaruhusiwa, kwa sababu alonichekesha ni wewe ndio ulozungumza. Nikamwambia mbona uliongea kwenye swala? Anambia ah, baba, mama yako nyumbani huko mtihani kidogo. Kumbe kavurugwa nyumbani, kaja nivurugia na mimi swala yangu. Nyinyi wanawake, Mungu akupeni kila la kheri kwenye hii dunia. Kazi yenu mlopewa na Mungu ni kutuliza vichwa vya watu hawa. Ghalibu ukiona mahala mwanamume hayuko sawa, ujue yule nyumbani hayuko sawa pia, ama hajui kazi yake au anaijua na haifanyi. Dunia itaharibika sana. Hivi ninavyoongea hapa, dunia ishaharibika sana. Huku Manyara mimi sio mwenyeji, lakini naona nuru huku ipo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni miongoni mwa watu napata bahati kutembea sehemu kubwa ya hii dunia. Uko duniani. Dunia shekhe imeharibika. Imefika mahala dunia haina udhu wala haina nguo. Dunia ni mutanajisa. Halafu dunia iko uriana. Dunia iko uchi na haina udhu. Walosababisha dunia ikatokwa na udhu na ikawa uchi 90% ni kina mama ndio walioichafua hii dunia. Kwa sababu gani? Ama hawakujua kazi yao, ama wameijua na hawaifanyi. Kwa mfano, ili dunia na hawa wanamume angalau watulizane, kuna amri imetoka mbinguni. Mola wetu amemwambia Bwana Mtume Muhammad, ya ayuhan nabiyyu kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin madha yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Karibu habibi. Mwenyezi Mungu amemwambia Bwana Mtume Muhammad, waambie kwanza wakezo. Haya maelekezo anza kuambia wake zako kwanza, kulli azwajika, mwambie wake zako. Na dawa ni hivyo, dawa uanzie nyumbani.
Usiende kuwapa dawa watu nyumbani kuna maradhi, utakuwa majununi. Anza kutibu watu wa nyumbani kwanza. Ukimuona jirani amekuja nyumbani kwako na kifagio, anafagia uwanja wako, wakati nyumbani kwake kuna rundo la takataka, utasema jirani ananipenda au kaja na uchawi hapa? Ilikuwa aanze kufagia wapi? Kwake. Na ndo alivyoambiwa Mtume, kulli azwajika, waambie kwanza wake zako. Wake wakishaelewa, wabanatika. Banati si mnawajua? Banati ndio hizi nyara tulizoambiwa hapa. Tumeambiwa kuna nyara sio za serikali, hizi ni nyara za Mungu. Hawa watu hapa, Sheikh Kadidi na wafuasi watu wa chini yake, kazi yao ni kulinda hizi nyara kwa ajili ya Mungu, na inshallah Mungu atawalinda mabinti hawa. Waambie na binti zako. Sasa baada ya nyumbani, mkeo na watoto wako, wanisail mu'minin, na wanawake wote wa Waislamu. Kuna watu huwa wanajalia wanisail mu'minin wakasema ni sifa na mausufu, ni sifa na mausufu. Fil hali sivyo, wanasema watu ni mudhafu na mudhafu ilaihi, na wengine wanasema ni sifa na mausufu. Maswawabu, ukisema wanisail mu'minin ukajalia ni wanawake wa Waislamu, umeufanya mudhafu na mudhafu ilaihi, wa huwa sawabu. Ukisema wanisail mu'minina ni sifa na mausufi, umesema na wanawake wa Kiislamu, hadha la yasih, kwa sababu kuna wanawake wameruhusiwa na Mungu kwenye Qur'ani waolewe na wasiokuwa Waislamu. Yaani kuna wanamume si Waislamu, msahafu umeruhusu wawaoe wanawake wasiokuwa Waislamu. Sio nafahamika ninaposema? Narudia hapo. Wako wanawake ambao sio Waislamu, halafu Mungu kawaruhusu wanamume Waislamu wakawaoe. Maida aya 5. Maida aya 5. Kwa hiyo ukisema wanisail mu'minin, useme na wanawake wa waumini. Anaweza kuwa mwanamke wa waumini, yeye si Muislamu kamwe. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Abi Huraira, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi alimuoa Yahudi. Sayyidina Uthman bin Affan kamuoa Nasara, anaitwa Maria bintul Farafisatul Kalbiyya, wa aslamat indahu, kenda kusilimu kwake huko. Si muhimu, muhimu nini hapa? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, ni stara. Eneo la kwanza la kutuliza wazimu wa wanamume ni mwanamke kujistiri. Mwanamke akijistiri, wanamume wanakuwa nazo akili, lakini wakisipojistiri akili za wanamume zinaondoka. Ndio wanasoma tahiyatu kwenye sala, kwa sababu akili zimevurugwa. Kina mama, fanyeni kazi yenu na inshallah kazi yenu italipwa. Kazi yenu ni kututuliza sisi, ndio mlichoumbiwa kuletwa hapa. Sasa mlioolewa zamani mko hapa, na wengine mnafika kuwa mama zangu, na wengine ndo mnaelekea kwenye kuolewa. Kila ambaye hajaolewa Mungu ampe mume wa kheri inshallah. Hiyo inshallah imenifurahisha kwa sababu wamenielewa. Hawa kina mama wamenielewa. Kwa kuwa mmenielewa, narudia, kila mwanamke asokuwa na mume Mungu ampe mume wa kheri. Nitakuja, naambiwa na wanamume, nitakuja huko kwa sababu muhadhara ni kina mama. Na mama yoyote ambaye kwenye ndoa yake kuna vurugu vurugu, basi Mungu atulize ndoa yake. Kazi yenu ni kutuliza kina baba. Unamtulizaje huyu baba? Wapo kina mama najua na mnajua nyote, wanalo jina kwenye jamii, Sheikh Muhammad, wanaitwa makungwi au sijui nani, asma ma samainaha fil millati alula. Makungwi kazi yao ni kuwafundisha wale wanawake namna ya kumtuliza mume. Siku hizi mtihani, mtihani kabisa. Wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa hawajapata mafunzo ya ndoa. Kwa hiyo anakwenda kwenye ndoa hana elimu ya kumtuliza yule mumewe kabisa. Linalotokea, ikibaki wiki moja, huko kwetu siku tatu zimekuwa zimepungua, Wiki ile yule binti anakabidhiwa kwa kina mama watu wazima hivi, wanaambia haya mwali wetu, wanamkabidhi. Jamani, hivi jambo la kwenda kuishi nalo mwaka maisha yote ndo anafundishwa mtu wiki moja? Yaani wiki moja unampa mtu elimu ikamfae umri wake wote, wiki. Na kule kwetu wale makungu wanaopewa binti zetu hawendi kuwafundisha isipokuwa eneo moja tu la mambo ya kwenye viwanja vya kheri huko. Kama hujanielewa basi basi wanakosa elimu. Na hata kina baba waliniambia, na sisi wanamume, hata wanamume siku hizi wanakwenda kuoa hawana elimu ya ndoa kabisa, hajafundishwa chochote, ameambiwa tu akatafute kanzu nzuri na joho, siku hizi na jambia, kama enda vitani vile, anatia jambia hapa, ndicho anachokijua. Mmoja nimemuuliza mwanamume, anang'ania, shekhe, nataka ukaniozeshe. Nikamwambia kwa nini? Kwani wewe unataka kuoa kwa sababu gani? Yaani kitu gani kinakusukuma mpaka unataka ndoa? Akaniambia shekhe, nimechoka kula kwa mama ntilie. Yaani kumbe shida yake kuoa apate mpishi tu basi. Amechoka kula kwa mama ntilie apate mpishi ndani. Kuna wengine wamekuoeni ili umpikie tu, chengine hajui, hajui hata kimoja. Siku ya harusi atasimamishwa msomi mmoja, aambiwe tupe kalima tuzifafu, tupe mawaidha kidogo ya ndoa hapa, dakika 5, anapangiwa na dakika. Hawa wanaitwa ma MC sijui nani, wallahu a'lamu. Utamsikia anasema bwana shekhe, tunakuomba uwape nasaha maharusi, lakini tunajua shekhe wetu huyu anajua sana kutumia muda. Huyu ni shekhe, muda anajua kwenda nao vizuri. Hadhihi kinaya ni fumbo tu bwana, tafadhali muda usirefushe. Dakika 5 unampa kijana maneno dakika 5 akakae na mkewe umri wote. Ndoa haitodumu, itakufa. Sasa vijana waacheni, saidieni kina mama wapate kufanya kazi ya kuwatuliza kina nani? Wanamume. Na kuomba mama yangu, kwa sababu Habibu kashakuja na mimi nataka nikae. Na kuomba mama, usifanye kitu chochote kwenye ndoa yako kwa nia ya kufurahisha nafsi yako. Fanya kila unachokifanya kwa nia ya kumfurahisha mume wako. Ndio uliumbwa kwa kazi hiyo, kumfurahisha. Siku hizi Sheikh Muhammad utansame ala akhil fadhil, ukimuona mwanamke amekwenda kuoga bafuni kwa sabuni ya Tunu na amerudi anakaa kwenye dressing table saa moja masaa mawili, hapa anapaka piko, hapa wanja, hapa kiwi ya viatu, anapaka paka, ujue ana safari. Ukiona istidadi kubwa kama hiyo, anataka kutoka, ujiandae tu kuja kuomba ruhusa. Ina maana maandalizi yale hukufanyiwa wewe, amefanya kujifurahisha yeye na kuwafurahisha watu wa huko barabarani na hasa masokoni. Watu wa sokoni, Mungu akupeni ulinzi kusema kweli. Sokoni watu wa sokoni wana maarifa ya kuongeza nyanya mbili. Pesa umetoa wewe, yule anaongeza, basi fungu ya nyanya mbili ziada hizi, ehe, kidogo na nyongeza nyongeza hizi zinakwenda mpaka yule mtu wa sokoni anakuwa naibul fa'ili, wa naibul fa'ili yu'ta jami'u huquqil fa'ili. Ukiona mama nyumbani umevaa, ujiulize, hivi ndivyo mume wangu anavyofurahi nivae? Utatuliza kichwa chake. Ukiona umetia perfume, itafute ile ambayo mume wangu anafurahi. Hawafanyi hivyo saa hizi, wanafurahi nafsi zao na wale manaibul faili huko nje. Vurugu linakuja mpaka kusoma tashahudi kwenye kiamu. Mambo matatu mama, Mungu alivyosema litaskunu ilaiha. Umeona swigha hiyo? Hakusema Mola litaskunu ilaihinna, qala litaskunu ilaiha. Wanaojua sayansi ya lugha hapa wapo wananielewa nakusudia nini. Alkalamu ala takdiri alidafa, hudhifa almudafu wa uqima almudafu ilayhi maqama almudaf. Litaskunu ilaihinna, dhamiri imekuwa ilaiha, yani litaskunu ila maharatihinna. Wanawake watatuliza wanamume kwa uhodari wao, kwa ufundi na ujuzi wao. Mwanamke asipofanya utaalamu na ujuzi wake, huyu mume hata akioa wanawake 10 hatotulia. Hatulii mwanamume kwa kuwa tu kakuoa, atatulizwa na uhodari ulionao, ule ndio utakaomtuliza.
Uhodari gani? Amesema al-Imamu Nawawi, kipo kitabu kinaitwa Sharhu Uqudi Lajini fi Bayani Huquqi Zawjaini, anasema yajibu an takuna almar'atu almuzawwaja inda rabbiha taqiya wa inda ba'liha baghiya. Nashindwa kufasiri haya maneno, inalazimika niendelee kusema, nimehimizwa hukusema huku watu hao wabaya kweli. Mwanamke aliolewa awe mcha Mungu sana kwa Mola wake, kama mlivyo nyote wacha Mungu hapa, na inshallah mtaingia peponi. Mcha Mungu kwa mumewe, kwa Mola wake, taqiya inda rabbiha taqiya wa inda ba'liha baghiya, lakini kwa mume wake awe muhuni. Sasa hii lugha ndio ilikuwa inaniogopesha hii, wakanambia sema tu hawa huku, ili huyu mume atulie, huyu mke awe muhuni, kwa sababu mke asipokuwa muhuni, wahuni wako barabarani wanamsubiri mumewe. Huyu mke ndani akiona nikifanya hivi ni uhuni, kuna watu hawana haya njiani, wahuni wanamngoja huyu bwana huyu, na ule uhuni utamvutia. Yajibu an takuna almar'atu almuzawwaja mahiratan fi thalathati mawatina, mwanamke aliyeolewa awe mahiri hodari sehemu tatu. Sehemu tatu nimesema toka mwanzo, mimi sio kungwi, mimi naeleza dini, haya ni maneno ya dini. Utashangaa Bwana Mtume Muhammad kuna vitu kafundisha vigumu kuvisema sema hapa. Ni wanaume niseme? Amesema Mtume, halla bikra tulaibuha wa tulaibuka watamassuha watamassuka wataabuha wataabuha. Mtume anasema uwe naye mwanamama hivi, na amesema bikra ambaye utamgusa atakugusa, utamshika atakushika, utamuumauma meno na kung'atana meno imo kutoka kwenye ufundi wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini sasa jamanini, usimng'ate meno kama unataka kumtoa ngozi, kung'atana kidogo tu. Mtume fundi sana na kung'atana imo. Awe mwanamke hodari sehemu tatu kwa mujibu wa dini, sio kwa mujibu wa maneno yangu, mimi sio kungwi. Sehemu ya kwanza, antakuna mahiratan fi laklakiha, awe mwanamke hodari fi laklak. Allaklaku bimaana lisan, awe hodari mwanamke kwenye ulimi, amfanye mumewe muda wote anapenda kumsikiliza. Ulimi huo unaweza kumsababisha hivyo mwanamume. Yaani ukiwa nje ukasema nakimbia nyumbani nikamsikilize mke wangu kwa ulimi wake. Hapa kwenye ulimi pakikosewa, tulivu utaondoka na yule mtu atasoma tahiyatu kwenye swala wakati wa kusimama. Mmoja akamwambia mmewe, we mume wangu, unajua siku zile ulipokuwa unanioa ulikuwa unanukia, yani unanukia ukipita kama malaika. Siku hizi harufu yako kama beberu la mbuzi, unanuka kama beberu la mbuzi. Hebu mwanamume kusoma tahiyatu kwenye kiamu, ushaambiwa umekuwa kama beberu la mbuzi. Laklaku, ulimi. Ulimi. Sehemu ya pili, antakuna mahiratan fi matbakhiha, fi matbakhiha, mwanamke awe hodari jikoni. Wanamume wana mtindo, wanapenda kula vizuri sana. Wanamume wenyewe ni pamoja na mimi. Anataka mwanamume aone mambo mazuri, akitizama anaona raha sana. Sio pale mezani kwenye jamvi, ukiangalia bakuli ya mchuzi mule kuna nyanya imekaa kama askari anapiga saluti hivi. La, hakuna mtu anataka mambo hayo. Na usipokuwa hodari hapa, ataanza kukukimbia taratibu, anakwenda kula kwa yule mama ntilie. Na mama ntilie huwa hatii kitu kimoja, anatia vyote. Sifasiri. Wewe huko si unaweka nyanya haieleweki, mama ntilie atatia kwa mama ntilie. Ni Kiswahili mama ntilie, yani mama nitilie. Falmushkila, mama ntilie hatii kimoja, atakutilia vyote. Kama hujanielewa basi fi matbakhiha, yule mama awe hodari jikoni kwake, hata kama vyakula si vya thamani, thamani ya chakula aitie mke, mume aone chakula kina thamani hiki. Mwisho, antakuna mahiratan fi ghurfati nawm. Yule umeona wanashangilia hao watu, Mwanamama awe hodari kule chumbani kwa kulala, amfanye mwanamume akitoka chumbani anatamani muda ule ule kurudi chumbani, na akiwa chumbani hatamani kutoka. Sasa hivi ndio kututuliza, na inshallah mfanye hiyo kazi, mtatupa sisi raha na tutaridhika, na tukiridhika sisi peponi moja kwa moja. Namaliza maneno, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsante, mashallah, barakallahu fik.